Watu wanaacha kumwamini Mwenyezi Mungu, watu wanakuwa makafiri, wanahadaika katika hii dunia kwa sababu ya kuwa na vitu viwili vikuu. Sababu ya kwanza kuwa na mali, sababu ya pili kuwa na watoto. Bikathratil mali walbanina. Kwa hivyo hapa Subhanahu wa Ta'ala akakitaja kile ambacho watu wanafikiria kinaweza kikawasaidia wanakokwenda, annaha lan tadfaa anhum adhaba Allahi, kwamba hicho hakitaweza kuwaondoshea adhabu ya Mwenyezi Mungu, kama lan tughniya anhum shay'an fi dunya, kama ilivyokuwa haikuwasaidia chochote katika dunia kuweza kufika katika haki. Tukisema kukusaidia mali, ili iwe imekusaidia ile mali iwe inakufikisha katika mambo ya twaa. Isipofanya hivyo mali yako, maana yake haijakusaidia. Hivyo aya tunayoanza nayo leo, Mwenyezi Mungu anawazungumza makafiri ambao mali na watoto wao imekuwa ndiyo kikwazo cha kutokumwamini Allah tabaraka wa taala. Anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum. Kwa wale watu wa nahau wanajua maana ya harfu ya lan. Lan tughniya anhum amwaluhum, haitatokea hata mara moja, abadal abadi, milele ya milele, kwamba mali yao huko akhera wanakokwenda inaweza ikawanufaisha kwa lolote. Wala auladuhum, wala watoto wao hawatakuwa na uwezo wa kuwanufaisha kwa chochote. Ay lan tufidahumul amwalu wal auladu walan tadfaa anhum min adhabi llahi fil akhirah min Allahi shay'an au min Allahi shay'a, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata sehemu ndogo ya adhabu, hata simama mtoto kumuombea kafiri, haitosimama mali kumtetea bosi wake, haitakuwa hivyo. Kinyume na watoto wa waumini, kinyume na mali za waumini ambazo mali zilichumwa katika misingi ya haki, zikatumiliwa katika misingi ya haki. Watoto walizaliwa katika utaratibu wa haki, wakalelewa katika utaratibu wa haki. Watoto hawa siku ya Kiyama itakuwa ni sababu kwa wazazi wao kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu ambaye atampeleka mtoto wake chuoni akaisoma Qur'ani na yule mtoto akaifanyia kazi Qur'ani, tumesoma katika Almatjaru Rabi kwamba siku ya Kiyama mtoto huyu kwanza atafufuliwa akiwa amepambwa mavazi mazuri, lakini atakuwa yeye ni katika watu wa peponi. Vile vile atapewa nafasi ya kuwaombea watu wake 10 katika watu ambao walihukumiwa kwenda motoni tayari, lakini huyu mtoto aliyesomeshwa Qur'ani akaisoma na kuifanyia kazi atapewa nafasi ya kuwaombea watu hawa ambao tayari walikwisha kuhukumiwa wao ni watu wa motoni. Kwa hivyo bila shaka hata ikiwa aliyepata mtihani huo ni baba, mtoto atamtoa baba yake katika moto wa Jahannam. Kama mtihani huo aliupata mama, mtoto atamtoa mama yake katika moto wa Jahannam.
Mtihani huo kama aliupata kaka, ndugu atakuwa sababu ya kumtoa kaka yake katika moto wa Jahannam. Lakini nafasi hii iko kwa waumini, wale walioamini, wattabaatuhum dhurriyatuhum biimanin, wazazi waliokuwa waumini wakatekeleza amri za Allah na watoto wao wakafuata nyayo zao. Alhaqnahum bihim, Mwenyezi Mungu anasema alhaqnahum bihim, alhaqna bihim dhurriyatahum. Mungu anaahidi kwamba hawa wazazi tutawakutanisha na watoto wao, kwa maana inawezekana wazazi baba na mtoto wakawa wote wamekwenda peponi, lakini kiwango cha pepo ya baba kikawa cha chini, kiwango cha pepo ya mtoto ikawa juu. Basi baba atanyanyuliwa huku chini apelekwe katika daraja aliyo mzazi wake, au baba akiwa yuko juu, kwa kuwa mtoto wake alifuata nyayo zake, mtoto atanyanyuliwa kupelekwa katika daraja ya baba yake. La msingi ni kuangalia huyo mtoto ulionaye atakubeba, huyo mtoto ulionaye utambeba. Ana mirasta mpaka mgongoni, unambebaje? Anakubebaje? Muandae mtoto wako aweze kukubeba. Njia nyepesi kabisa ya mtoto wako kukubeba ni kumpeleka kuisoma Qur'ani. Tulishasoma habari za waumini, hii tumeieleza ili kuwafanya waumini wasije wakadhani kwamba watoto hawatakuwa na manfaa siku ya Kiyama, kama watoto wenyewe watakuwa wamelelewa katika taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu na hawa wazazi wakawa ni waumini. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, ay min adhabillahi wa alimi iqabihi, wa ulaika hum waqudun nar, na watu hao ndio kuni za moto. Ay hum khatabu jahannam, ni kuni za moto. Alladhi tusjaru, ambao moto huripuliwa na kukokwa. Watuqadu bihi nar, moto utakokwa na kuchochewa kupitia wao. Mwenyezi Mungu anasema tutawaadhibu makafiri hao kadaabi ali Firauna, ay halu haulai lkuffari, hali ya hawa makafiri tunaowazungumza, halu haulai lkuffari wa sha'anihim kahalin wa sha'ani ali Firauna, kama hali na ile kawaida iliyowafika watu wa Firaun. Wasani'uhum, na matendo yao makafiri hawa, mithlu sani'ihim, kama yale matendo walioyafanya Firauni na wenzake. Kwa hivyo Firauni na wenzake ni wa motoni, na hawa makafiri wengine nao pia ni wa motoni. Kadaabi, kama kawaida, ali Firauna, ya familia ya Firauni na Firauni mwenyewe, walladhina min qablihim, na wale makafiri waliotangulia kabla ya Firauni, ay min qabli ali Firauna min al-umami al-kafira ka qaumi Hudi wa Salih wa Shuaib, kadhabu biayatina, wote hao walizikadhibisha dalili zetu, waliikataa haki tuliyowapelekea.
Waliwakanusha mitume tuliowapelekea, walivipinga vitabu tulivyowapelekea, waliikataa dini tulioipelekea. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kwa kufanya hivyo, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo sababu ya kuwachukulia hatua bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Ai ahalaknahum au ahalakahum, aliwahilikisha Allah, wa aqabahum, akawatesa Allah, bisababi lkufri walmaasi, kwa sababu ya ukafiri na maasi. Wallahu shadidul iqabi, na mateso ya Mwenyezi Mungu hayana mfano. Mateso yake Mwenyezi Mungu ni makali sana. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hii aya ya 10 ambayo inazungumza makafiri hawatanufaishwa na mali zao, hawatanufaishwa na watoto wao. Katika Suratu Al-Mumtahina Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, na hapa ametumia khitabu kama kwamba anazungumza pamoja na sisi pia, anasema lan tanfa'akum arhamukum, asiache kufanya ibada mtu, asiache kufanya twaa mtu akizania siku ya Kiyama atabebwa na ujamaa, hilo halipo. Lan tanfa'akum arhamukum, duniani inawezekana usilime, usifanye kazi, ndugu zako wakakuonea muhali, wakawa wanakuletea misaada mbalimbali, lakini siku ya Kiyama Allah anasema lan tanfa'akum arhamukum. Na arham ni udugu wa upande wa mama, ambao mama kimsingi ni mtu mwenye huruma sana kwa mtoto wake. Basi hata huu udugu wa upande wa mama ambao ni udugu ulio na huruma sana hautawasaidia kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wala auladukum, wala watoto wenu hawatawasaidia kama watoto wenu hamkuwalea katika malezi ambayo Allah Tabaraka wa Taala amewataka muwalee. Badala yake mtoto wako ndio itakuwa adui yako. Anachokikusudia Allah yaumal qiyama, hautaonekana msaada kupitia kwa hawa siku ya Kiyama. Badala yake yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atapambanua bila ya kujali huyu na huyu mtu na baba na mwana, huyu na huyu mtu na mume na mke, huyu na huyu mtu na ndugu na ndugu. Mwenyezi Mungu hatoliangalia hilo. Yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atapambanua baina yenu. Wallahu bima taamaluna basir, na isitoshe Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayaona. Lakini vile vile Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ametuzindua waumini kwamba kuna watu mali na watoto wanashindwa kufanya harakati za dini yao kwa sababu ya kuangalia mapenzi ya watoto wao, kwa sababu ya kuangalia shughuli za mali zao. Allah Tabaraka wa Taala katika Almunafiqun anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la tulhikum amwalukum, musipumbazwe mkawa hamna muda wa ibada na twaa kwa sababu ya kushughulikia mali zenu, wa auladukum, wala mapenzi ya watoto wenu.
Yasiwafanye kushindwa kutekeleza amri za Allah. An dhikrillahi, mali na watoto wakawapumbaza mukaacha dhikiri ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kuswali, kwa maana kufunga, kwa maana kusoma Qur'an, kwa maana ya kumdhukuru Allah. Hizo zote katika ujumla ni dhikrillah. Allah anasema waman yaf'al dhalika, atakayepumbazwa na mali, atakayepumbazwa na cheo chake, atakayepumbazwa na umaarufu wake, akawa hana muda wa kufanya twaa na ibada za Mola wake, atakayepumbazwa na watoto wake, ikawa hata akikosea mtoto hana kosa, jirani wanakuja kumlalamikia, yeye anawatukana, hana kosa mtoto wake. Man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mtume anasema watu kama hao ndio watu waliokula hasara huko tunakokwenda. Mara nyingi tunasoma kauli ya Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Vitu hivi viwili vinaweza vikakupamba hapa duniani. Nani yule mtoto wa fulani? Wakati mwingine mkubwa. Nani yule mtoto wa fulani? Wakati mwingine tajiri. Nani ile mali ya fulani? Vitu hivi duniani vinaweza vikakupamba, na Mungu kasema hivyo, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu asalihatu. Lakini utakachoondoka nacho, kitakachokupa njia nyepesi, kitakachokupitisha katika maeneo magumu ukiwa uko na amani, albaqiyatu salihatu. Funga sana funga za sunna, soma sana Qur'ani, mdhukuru sana Mola wako, simama sana ibada za usiku. Mungu akikukirimu chochote, mpe mwenzio sadaka 500. Siku ukenda pwani umeona madagaa, mpe jirani yako fungu la dagaa. Walbaqiyatu, haya mambo haya Mungu anasema yanayobaki na kukubeba, asalihatu, ni yale mazuri utakayoyafanya. Haya ndiyo yatakuwepesishia wakati wa kutolewa roho. Haya ndiyo yatakayokupa wepesi wa kujibu masuala kaburini. Hayo ndiyo yatakayokupa mtu wa kuongea naye ndani ya kaburi lako wakati ukiwa faridan wahidan ahatwa bika shughubul ightirabi, ukiwa umezungukwa na matatizo ya ugeni, nyumba haina taa, matendo yako mazuri ndiyo itakuwa taa yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia tusishughulike na mali. Si kama vibaya kutafuta mali, isiwe akili yako ikawa yote imezama wewe na mali, wewe ni watoto, watoto hata wanafanya makosa, wewe ushughuliki. Isiwe hivyo. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba. Ndio kuna malipo mazuri katika kufanya matendo mema, Tayib, aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anaimalizia aya hiyo kwa kusema wallahu shadidul iqabi, ay alimul adhabi, shadidul batshi. Nguvu zake ni kubwa Mwenyezi Mungu, nguvu zake Mwenyezi Mungu ni kubwa. Walgharadhu minal aya, lengo la kuletwa aya hii hapa, anatuambia Shekhe Muhammad Sabun, anna kufara Quraishin, kwamba makafiri wa Kikuraishi kafaru, walikufuru, Kama kafara ulaika almuaniduna, kama walivyokufuru hao magaidi wa kikafiri hao, min ali Firauna, katika familia ya Firauni, wa man sabaqahum, na waliotangulia kabla yao. Fakama lam tanfa ulaika amwaluhum, kama ilivyokuwa Firauni tunamjua, alikuwa ndio boss kubwa katika dunia. Firauni alikuwa mashuhuri, mtawala aliyokatili mno, aliyekuwa na aina zote za kujilinda na kujihami. Bila shaka alikuwa na mali za kutosha, lakini lam tanfa ulaika amwaluhum, mali zao hazikuwasaidia, wala auladuhum, wala watoto wao hawakuwabeba. Fakadhalika lan tanfaa haulai, vivyo hivyo hawa waliopo leo makafiri, kama Allah akitaka kuleta adhabu hakuna atakayenufaishwa kwa cheo chake, angelinufaishwa Firauni. Kama Mungu ataleta adhabu hakuna atakayenufaishwa kwa mali yake, angelinufaishwa Karuni. Wote wameondoka. Wajaa Firaunu waman qablahu walmutafikatu bilkhatia faasau rasula rabbihim, wote walikwenda kinyume na mitume ya Mola wao aliyowapelekea. Kilichofata nini? Fa akhadhahum akhadhata rabia, Mwenyezi Mungu aliwachukulia hatua kali mno. Akhadhata rabia, hakuna aliyebaki. Kwa hivyo mali yako isikupe jeuri ya kumwasi Allah, ukawa unawachukua wasichana unakwenda nao pwani. Muogope Allah, Allah anakuona. Cheo chako kisikupe jeuri ukawa unawanyanyasa wengine kwa sababu ya cheo chako. Muogope Allah. Walio na vyeo na wakubwa wamepita, na Mwenyezi Mungu aliwatia mkononi baada ya kwenda kinyume na amri zake. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bilmujrimin. Mwendo huo ndio mwendo wa Allah tabaraka wa taala. Anasema mtu asiyotaka kwenda ninavyotaka mimi, mimi nitamchukulia hatua hata awe mtu wa nafasi gani.